Kongamano la COP 28 yameafikiana kuacha kutegemea nishati ya visukuku, yani fossil fuel, wakiangazia kutamatisha matumizi yake kufikia mwaka wa 2050. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat ni kwamba rasimu ya mwisho ya makubaliano yalijumuisha njia nne tofauti za kusitisha nishati ya visukuku.
No objection, it is so decided.
Ni wakati ambapo historia iliandikishwa katika kongamano la 28 kuhusu mabadiliko ya tabia nchi iliyohitimishwa huko Dubai. Baada ya majadiliano yaliyofanyika kwa zaidi ya wiki mbili, zaidi ya nchi 200 ziliafikiana kusitisha matumizi ya nishati ya visukuku, yani fossil fuel, na hatimaye kutamatisha matumizi yake kufikia mwaka 2050.
It is an enhanced, balanced, but make no mistake, historic package to accelerate climate action. It is the UAE consensus.
Wajumbe waliofika katika kongamano hilo pia wakiafikiana kuongeza maradufu matumizi ya nishati safi, hii ikitazamiwa kupunguza gesi ya kaboni kiwango cha tani bilioni 7 kufikia mwaka 2030. Wito wa kupunguza utoaji wa gesi aina ya metheni ukitolewa, ikitajwa kuwa imechangia asilimia 25 ya ongezeko la joto duniani. Nchi zilizoathirika zaidi na mabadiliko ya hali ya anga zinatarajia kunufaika kutokana na zaidi ya dola milioni 700 zilizoahidiwa na nchi zilizoendelea ili kukabili athari hizi. Kwa mara ya kwanza katika kongamano hilo, tathmini ya nchi zinavyozuia utoaji wa gesi zinazochangia ongezeko la joto duniani ilifanyika, wakitoa wito kwa mataifa yote ulimwenguni kuhakikisha kuwa ongezeko la joto halipiti kiwango cha 1.5.
It is a plan that is led by the science. It is a balanced plan that tackles emissions, bridges the gap on adaptation, reimagines global finance.
Kongamano lifuatalo litafanyika jijini Baku nchini Azerbaijan mwaka ujao. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na kuna hadithi.